Nipite naumwa. Oh, si ndio? Nachoka kabisa. Safari KIMBOKA, KIMBOKA, KIMBOKA mama, KIMBOKA lolo, haya KIMBOKA yeye, KIMBOKA, KIMBOKA lolo, KIMBOKA lolo.
Wa shilingi ngapi mzee?
1000. Ah, change hiyo mzee sina.
Ngoja ninunue maji basi nipate change.
Hapo.
Samahani sister.
Hivyo mkaka una macho? Unajua mimi napitia mangapi kupata hela mpaka no unga? Mimi sitaki kusikia chochote, nataka unga wangu.
Sawa, lakini ni bahati mbaya.
Umesikia? Sitaki kusikia chochote, nataka unga wangu.
Do, ishakuwa kesi. Twende nikakupa unga wako pale.
Maswali mengi kwenye kichwa changu, ni ipi future ya maisha yangu? Nalea watoto peke yangu, sitaki waishi maisha kama yangu. Ah, tatizo so mimi, tatizo ni pesa. Nitaishije hapa mjini na shida za peleke.
Hii hapa imani.
Hapo.
Ah, nikienda kwa ndugu na tatizo hela, nikienda kwa rafiki na shida hela, nikienda kwa ndugu na tatizo hela. Nachoka kabisa.
Safari KIMBOKA,
KIMBOKA,
KIMBOKA mama, haya
KIMBOKA lolo,
Habari.
KIMBOKA ye,
Jamani Mariamu wewe, mji ulivyokuwa mgumu huku, unataka kazi, unataka kazi, utaiweza kazi wewe? Ehe. Yaani wewe achana na mimi mama. Kazi ninayoifanya mimi wewe utaiweza? Sawa. Hamna shida, njoo. Njoo, mimi naishi Mbagala rangi tatu. Wewe ukifika pale Mbagala ulizia tu Madam Mami. Unaletwa mpaka nyumbani kwangu, maana kazi ninayoifanya mimi ni maarufu dunia mzima. Ila utaweza Mariamu? Sawa. Basi.
Jamani jamani, aisha dada mambo.
Safari KIMBOKA.
Mbona umenuna shoga yangu? Au kisa wa ugali? Shoga yangu hata ingekuwa chips au pilau ningenuna. Nilikuwa nanunua unga nikapamiana na mkaka, akanimwagia unga wangu nikamlipisha. Yaani ninavyokuambia naona kama kanitia nuksi. Tuachane na hayo shoga yangu. Leo tunafanyaje? Maana nina losi mwenzako. Yaani huko ninapoishi nadaiwa kodi. Hata sielewi. Wewe acha mwenyewe unajua na vipengele kibao. Kwa hiyo inabidi leo tu mapema uwahi tuondoke. Hiyo ndio point.
KIMBOKA lolo,
Nakusalimia dada yake. Naitwa Frenki. Je, nani jina lako? Unaitwa nani?
Jina langu nataka likusaidie nini?
Huwezi jua, huenda ikawa, na usijaribu kulipiga fuko la hela teke. Maana mimi nina hela. Na hela. Sema unataka shilingi ngapi tuweze kufanya ule mchezo wa namna gani?
Wewe una hela za kunigaia mimi wewe?
200,000 mbona swala dogo sana kwangu. Unanionaje kwanza? Nimepoa mnyamwezi na nini? Sema nini sawa? Kwani mbona uweze kunibalansia kidogo labda bei ya mwisho bei gani?
Hivi unahisi wewe kwa hivyo vichenji vilivyokuwa navyo vya kununua miogo ya 100 100 utanipa mimi Madam Mami mimi?
Sasa sikia kiutu uzima bana. Tuko wawili tu hapa. Kwa nini tuweze kutoka tukamalizana kidogo hata na mimi hapa?
Sikiza nikwambie. Unaitwa nani?
Naitwa King Bisate Biselasini.
Yaani jina lako lenyewe na mimi hatuendani.
Kidogo tu yani hata hivi yani hata robo tu kidogo na wewe. Da.
Yeah, naitwa Madam Mami.
Ndio.
Madam Chukua.
Mami.
Kodi, naitwa Madam. Kajitafute mtoto.
Ai.
Sawa.
Sawa. Ah, sasa umesikia? Au basi sawa. Fresh nenda. Ila next time tutaonana na poteza bahati sana msichana. Kuna wasichana wenzio nalilia nafasi lakini
Yaani mama, wakati nashuka kwenye bodaboda pale dukani pale. Yaani wewe acha, tumekutana na binti mmoja hivi alikuwa ananunua unga dukani pale. Sasa katika kumpa bodaboda hela akawa hana chenji. Mimi nikaona wewe niombe chenji dukani hapa. Kwenye kugeuka ile bahati mbaya mimi nikaparamiana na yule binti ambaye kabeba unga. Unga wote ukamwagika chini. Sasa mama amenitolea maneno mabaya. Unajua maneno mabaya? Ah, nilijisikia vibaya sana.
Oh. Kwa hiyo kawaje?
Cha kufanya mimi nilimuomba msamaha lakini alishindwa kunisamehe, ikabidi nimwambie mtu wa dukani pale, Muha, mpe unga wake. Ilibidi nimnunulie unga wake, lakini binadamu sio atawapoja. Yaani mtu imagine mtu unakosea tu kidogo, lakini mtu anakutolea maneno machafu.
Madada wa siku hizi ndivyo walivyo. Kwa hiyo hata kumwomba msamaha hajakuelewa.
Hata kidogo.
Lakini mwanangu, wewe naye hata sijakusikia kama una mkwe huko nje, hata kuniambia bora hujaniambia.
Ah, mama bwana, mkwe bado bado.
Au nikutafutie.
Wakutafutiwa.
Sio kama tunafuga nani wauza mawigi hapa.
Wakutafutia mama hapana, mimi nitamtafuta mwenyewe ninampenda.
Fanya aima sasa uoe.
Alafu nikishampata nitakuja naye hapa nyumbani utamuona.
Haya, mimi niko hapa jikoni nakutafuta.
Ah, basi ila mimi muda sio mrefu nitatoka nitaelekea hivi nikazurure kidogo.
Ah, sawa.
Haya mama.
Shoga yangu, hivi unajua jana Mary hajaonekana kazini? Sijui ana matatizo gani, sijui anaumwa.
Mmoja toka jana nampigia, hapatikani wala hapokei simu yangu. Sasa sijui atakuwa amefanya nini. Sijui labda anaumwa, sijui labda akupata mtu wa kumwachia mdogo wake, maana si unajua tena. Mambo haya hajazoea.
Tuachane na hayo. Hivi unajua yule Suzi kamwibia Fina bwanake?
Tena shoga yangu. Nipe koma.
Kamwibia bwanake. Jana katoka kidogo tu yule bwanake anayetoa hela, mwenye hela yule. Amekuja pale. Fina akatoka mara moja, yeye kamchukua kaondoka naye.
Na yule naye kazidi. Hapa kila mtu ana mteja wake. Sasa imekuwaje paka kaenda kwa mteja mwenzie? Kazidi, hivi umempita. Hebu tuondoke twende kwa Mary kwanza.
Hem, twende.
Nipite na mwa. Oh, si ndio? Azi, ah. Maswali mengi kwenye kichwa changu, ni ipi future ya maisha yangu? Nalea watoto peke yangu, sitaki waishi maisha kama yangu. Ah, tatizo so mimi, tatizo ni pesa. Nitaishije hapa mjini na shida za pelekesha. Wow. Ah, nikienda kwa ndugu na tatizo hela, nikienda kwa rafiki na shida hela, nikienda kwa ndugu na tatizo hela. Nachoka kabisa.
Hii safari KIMBOKA,
KIMBOKA,
KIMBOKA mama, aya KIMBOKA yeye,
KIMBOKA lolo, KIMBOKA
KIMBOKA lolo,
KIMBOKA lolo.
Kubwa kubwa na faidi. Hapa na force ipate chupa kilo 10. Nipata kilo 10 hapa napata lazima nipate 4,000. Nikipata 4,000 hapa buku nakula, buku nauli, yani hapa inaobakia 2,000 naweka kwa wakubwa. Yani ile kifika kula lazima nigombanie.
We. Ehe, we malaya. Nilikuwa nakutafuta kwa hamu. Haya, jana kumchukua bwanangu ndo nini?
Wewe mwenyewe malaya vile vile.
Kwa jana pale wanaume walisha mpaka kumchukua bwanangu, na unajua kabisa bwanangu yule kila siku akija pale lazima nichukue mimi. Ah, kilichokufanya wewe kumbeba kitu gani?
Shoga yangu. Bwana kaja, wewe haupo. Bwana kanipenda mimi nifanyaje? Nikatae, wewe haupo.
Kwa hiyo wewe ungeshindwa kumwambia nisubirie. Kwani mimi nilienda si nilienda nyuma tu hapo kuchukua sigara. Kwa hiyo kuna shida gani angenisubiria? Undugu sio hivyo, undugu tunasema. Ah, mimi nilikuwa sina hata hela na lile danga jana ndio nilikuwa nalitegemea. Sasa wewe umefanya hivi mpaka leo sina hata shilingi 100, mimi kwa kitu sijapenda. Na siku nyingine shoga yangu tunazingua na kweli kweli. Sitaki urudie kuingia kwenye anga zangu na nishakwambia sitaki urudie.
Basi udugu wangu nisamee.
Ndio hivyo, leo kumchukua bwanangu nani? Wewe hata kama kwani pale mabwana sokoni kila mtu ana bwana wake. Kwa hiyo mimi
Jamani. Nyie nao nini tena? Mmekosa sehemu za kugombaniana huko mpaka mje mgombaniane hapa? Au mnataka mtaa mzima au wajue kazi tunaifanya, si ndio maana yake? Mkueni na nyinyi, mbona watu wazima?
Sio mwenzenu, mwambie akome kuingia kwenye anga zangu. Ipo siku nitakuja kumuumiza.
Amefanya nini tena? Wewe na umefanya nini?
Udugu wangu bwana kaja pale, kanipenda. Huyu hayupo, umeona? Tukaondoka, anataka nimsubirie yeye jamani, shida nini?
Sasa bwana kama amekufuata, si unamkataa wewe shemeji yako. Na hapa kila mtu anajua na mteja wake. Wewe unajua mchukue mteja wa mwenzio. Badilikeni.
Mbele ya pesa.
Sasa hata kama mbele ya pesa sio tamaa. Yaani ingekuwa kama ni bwanangu mimi, hapa pangekuwa pashachimbika.
Hey, kwanza mlikuwa mnaenda wapi?
Sisi tunaenda huko kwa meli.
Ah, mimi kwa zangu.
Nipite na umwa. Oh, si ndio? Azi, ah. Maswali mengi kwenye kichwa changu, ni ipi future ya maisha yangu? Nalea watoto peke yangu, sitaki waishi maisha kama yangu.
Hey, karibuni.
Ah, tatizo so mimi.
Vipi jana? Mbona tuja kuona kazini?
Shoga yangu yacha, si unajua mdogo wangu, tuko wawili tu hapa. Kwa hiyo kumwachia jana alikuwa yupo na umtegemea jana aenda kwenye shughuli. Ndio maana umeona sijaje.
Pole mwenzangu. Na vipi leo tena? Utakuja kazini au ndio na leo tena ameleta shughulini jirani yako?
Si unajua kaa unapambana kwa ajili ya mdogo wangu, wale aende shule, lazima leo nije.
Nikupe ubusho shoga yangu. Mtaa unavyotuheshimu, heshima yote yaani inafikia kukatika, yaani inakaribia kukatika. Heshima yote watu watajua kazi tunayoifanya.
Mbona unasema hivyo? Mbona sikuelewi?
Wakati unakuja huku kwako hapo mtaa kati hapo tunakutana na Suzi na Fina wanawashiana moto, unajua moto?
Wewe hebu acha masiara. Fina nimekutana naye mimi hapa.
Hey, wewe acha tu.
Shida nini?
Eti Suzi kamchukua mteja wa Fina.
Kwani ana bwana wake?
Na mwenyewe nimemuuliza hivyo hivyo. Alivyonijibu kasema ni pesa.
Mimi naishi hata pause, nifanyeje?
Sasa mimi nasema angekuwa bwana wangu leo kingewaka. Yaani kingewaka pale pangechimbika. Hawezi kunichukulia mteja wangu hivi bure bure, unajua nilipomtoa.
Wewe yule John sana kuja?
Anakuja. Basi sawa shoga yangu leo mapema au leo huji tena?
Shoga yangu leo niko lele, si unajua tena nani mambo yamenibana hapa, sielewi, sina hata mia, lazima leo nije ni force.
Wewe tena. Sawa bana, basi mapema saa 12 sisi tunakiamsha.
Usijali shoga yangu, lazima leo nije.
Sawa udugu, tuondoke au leo unataka kukaa? Bwana,
Basi nani mtanipigia simu au mtanipitia?
Na yule kama hauji wewe tuambie mapema. Kwa hiyo
Na umeanza.
Nipite na mwa. Oh, si ndio? Azi, ah. Maswali mengi kwenye kichwa changu, ni ipi future ya maisha yangu? Nalea watoto peke yangu, sitaki waishi maisha kama yangu. Ah, tatizo so mimi, tatizo ni pesa. Nitaishije hapa mjini na shida za pelekesha. Wow. Ah, nikienda kwa ndugu na tatizo hela, nikienda kwa rafiki na shida hela, nikienda kwa ndugu na tatizo hela. Nachoka kabisa.
Isafari KIMBOKA,
KIMBOKA,
KIMBOKA mama, aya KIMBOKA yeye,
KIMBOKA lolo, KIMBOKA,
KIMBOKA lolo,
KIMBOKA lolo.